Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, kwa nini nikate bima ya afya? Na hili swali mara nyingi limekuwa likitatiza watu, na mara nyingi mtu akiwa haumwi anaona hamna umuhimu wa kukata bima, lakini tunasahau kwamba anayepanga maradhi ajalini ni Mwenyezi Mungu, na watu wengi tumejikuta katika mtanziko wa kuweza kujihudumia bima ya afya pale yanapopata maradhi tukiwa hatujajiandaa. Sasa vifurushi vya Afya Care na Amani Health vimekuja kwa ajili ya kutatua na kukutoa kwenye mtanziko huo. Ndio maana Britam Insurance Tanzania tumeona ni jambo la msingi sana kuungana na wenzetu walioandaa hili tamasha la Sanaa Pesa Summit likiwalenga wasanii, kwa sababu wasanii ni moja la kundi maalumu ambalo sisi kama Britam Insurance tulililenga wakati tunaandaa vifurushi hivi. Ni mara nyingi sana tumeshuhudia katika jamii wasanii wakipatwa na maradhi au wakipatwa na misiba, basi tunalazimika kuwachangia na kuitisha harambee kwa ajili ya kuchangia. Lakini unapokuwa na vifurushi vya Britam Health Insurance ambavyo ndani yake unaweza kupata matibabu, lakini pia kuna fao kwa ajili ya mkono wa rambirambi au kwa ajili ya kuzika. Kwa hiyo ukiwa na Britam Health Insurance, aidha kama kikundi ukapata Amani Health au kama mtu mmoja mmoja ukainunulia familia yako, basi unakuwa umejihakikishia uwepo wako kazini siku zote. Ukiumwa unakuwa na amani ya roho na ujasiri kwamba nayo Britam Health Insurance, naweza nikaenda hospitalini na nikapata matibabu nikarudi kazini. Vivyo hivyo kwa vikundi. Kwa hiyo nawashauri tuweze kujiunga na mpango wa bima, aidha wa mtu mmoja mmoja au kwa vikundi, kwa gharama iliyo nafuu.